Nilienda Kilifi nikanunua tera. Uliona
Tera ni gani hiyo?
dera.
Oh, dera. Wakati hicho kinafanyika, Bwana Mutala, jua tu my friend, uko peke yako, uko peke yako, it's not happening.
Uko peke yako.
Ala, jipeleke dina.
Jipeleke dina pekee. Watu wanaonyeshana mambo yani, watu wanaishi ni kama sponsorship.
Yep. Fika wakati katika.
Mimi wacha nikuambie, yani roho yangu ikikuangalia hivi inatereza tu kama blue band.
Yep.
Lakini unajua saa zingine majaribu yanakuja, lakini mimi nakuamini wewe, vile nilikuchagua wewe, mke wangu wewe.
Acha Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na kama kawa.
Mtala the Voice.
Kaka vipi man?
Ah, fresh. Nasikia mnaachwa kuachwa.
Kuacha vipi tena bana?
Watoto siku hizi, wanaume wote kwa wanawake, yani siku hizi watu wanaonyeshana mambo, yani watu wanaishi ni kama sponsorship.
Yep. Fika wakati katika.
Mahusiano yapo, watu Nairobi ni kuchangiana rent, inaitwa partnership, empowerment together. Lakini mahusiano hayapo, mahusiano hayapo bana kabisa.
Aluta continua. Za apparently jamaa wanaishishi tu hivyo kwa sababu ya conveniences fulani na hivi hivi, lakini mahusiano kabisa yale ya mtu kwa mtu ati hayapo bana. So leo katika hii pod, Bwana Mutala, tunazungumza kuhusu hilo kwamba kuna jamaa ambao wanaishi pamoja tu ama wapo katika uhusiano, kumbe kuna mtu anataka kitu.
Ah.
So kuna zile ishara ndogo ndogo ambazo wewe mwenyewe ukiziona tu katika uhusiano wako ama ndoa yako, you are alone.
Ujue unaogelea peke yako bara Hindi.
Uko peke yako katika lindi la mapenzi, unajipenda wewe, unafaa uanze kujinunulia ua wakati wa Valentine na sijui ujifanye nini. So jamaa hivi naambiwa watu wapo katika mahusiano, lakini kuna wakati panakwenda tu silence.
Kweli kabisa. Yaani unanyamaziwa tu.
Kama ile for those freedom fighters wale waliokufa wakipigania uhuru wetu wa Kenya, a moment of silence for them all. Dume alikuzungumzii, mwanamke wa kike akuzungumzii.
Kuzungumzi.
Naambiwa jamaa mpiga wiki moja mbili tatu hata mwezi watu hawazungumzi.
Wazungumzi. Lakini ukimwangalia simu anatabasamu, anapiga tabasamu, wala wala angalia, mimi siongele.
Na nasikia akiona simu, akiwa kwenye kichati zake anacheka. Alafu
My cousins are funny.
we are in the same group. You are alone.
Okay, my family, gosh. WOI, lol.
Hashtag, no, hashtag blessed. Hashtag family things.
Blood.
Hashtag blood is thicker than water. Kumbe
Mwanaume, karoti yako inachongwa.
inachongwa kando, ice imekuliwa. Wewe uko hapo hivyo umekata, ati wewe ndo mama wa nyumba, ati wewe ndo you are my girl. Ati I'm his boy. Ama I'm her boy.
Nakwambia unaona saa zingine kwa nyumba unajua hakuna kitu kama explanation, accountability ya kitu kama kimefanyika hakuna. Mtu umemuuliza swali la kawaida, ah, mpenzi bana, umetoka wapi? Ah, hakuna.
Kwani wewe ni polisi?
Anauliza nini?
Wewe ni polisi?
Kwani mimi ni mtoto tu?
Wewe ni CI? Kumekuwa DCI. Hakuna accountability, hakuna explanation, hata matumizi ya fedha, mtoto umeamua
Mtu namuona katika Instagram bana, anaishi maisha anaelea, anaelea. Unakaa hapa mtu, umepiga shida unashangaa. Ati hapana, unajua tulikuwa tumeenda team building ya
Work things. Tulikuwa tumeenda Naivasha.
Unajua ni time huwa tuna reflect back to
Productivity.
productivity ya company.
Kwa ofisi.
So our director alisema twende huko so that unajua tukuwa tuna meditating time kwa beach.
Haki ya nani? Inakuwa noma sana.
Shangae. Shangae, team building ilienda mara 7 kwa mwezi jamani.
Kwa mwezi inakuwa noma. So wakati hicho kinafanyika, Bwana Mutala, jua tu my friend, uko peke yako, uko peke yako, it's not happening.
Uko peke yako.
Ala, jipeleke dina.
Jipeleke dina pekee.
Wakati mwingine ni wakati unagundua kwamba over time imejengwa ghorofa kubwa sana, ghorofa nzuri bana.
Uongo.
Ha? Ha?
Wanaume wanaongoza wako na PhD katika uongo.
Ghorofa ya uongo.
Walizaliwa.
Someone was telling me, amesoma mahali ati inaitwaje hii? Ati mwanamume ni mtu ambaye anaweza kupiga magoti akatoa chozi akilia akikuexplainia jinsi hana hatia mpaka akafaint. Process ya kusema si yeye alifanya ama it's not like that. Wewe ushaona mwanaume drama you know, zamani
Jamani, aliyotoka masi.
tulikuwa tumezoea mwanadada akitoa machozi hivi, unajua hapa actually anasema ukweli.
Jamaa.
Ametoa machozi, amekwazwa. Alafu ikawa wakati filamu za Nigeria zikatusaidia sana. Kumbe wakati mwingine mtu akitoa machozi Ni maigizo tu anafanya. I'm told siku hizi boy child. Ai, mtoto wa kiume nakwambia anaweza kukana. Hapana, hapana, huyo she's just a friend. Aki, I have no doubt we've never amepiga magoti chini, amekubembeleza, ametokwa.
Na ndio niliambia wanaume mwache kuwatch telenovela, mnaangalia sasa.
Unajua, ati anakana mpaka anazirai Mutala.
Jamaa
Mmemtoa shati, mmepepeta kumbe, lakini ni uongo.
acting industry expert.
Actors wako huku nje wewe. Sasa ukijipata
Waka jamaa la kufunga. La la njaa, unaona wana huu ndugu bana anaumia.
Anateseka.
Anakosa nafsi hana.
Ameteseka sana. So hizi ishara wakati mwingine tunazipuuza kwa sababu tu ya mapenzi ambayo tunayo kwa wenzetu, lakini ukiziona na zinafuatana moja baada nyingine, sako kwa bako, my friend, kuna uwezekano kwamba unachezwa na uhusiano wako, you are alone, uko solo.
Akimai, mimi wacha nikuambie, yani roho yangu ikikuangalia hivi inatereza tu kama blue band. Lakini unajua saa zingine majaribu yanakuja, lakini mimi nakuamini wewe, vile nilikuchagua wewe, mke wangu wewe, naamini Mungu alikuwa na mpango wake kutuleta pamoja.
Inakuwa
Majaribu yakikuja, hata nikifanya nikiingia kwengine, najua utanisamea.
Anatarudi.
Na mimi nilisimama na neno, nikasema kwamba sitawahi kuacha mama. Mama, mimi siwezi. Na niliamua hata hiyo leso nilikunulia ni kwa sababu ya mapenzi. Si hata nini, tulitoka juzi, nilienda Kilifi nikanunua tera. Uliona
Tera ni gani hiyo?
dera?
Oh, dera. Dera. Tera ndio tera.
Hiyo tera yani ikunini, unajua tera nikikunulia tera ni kama ni sifa nakuambia. Kwa sababu umeumbwa.
Kwamba umeumbwa.
Kwa sababu tera bila tako unajua ni kanjo. Sasa hiyo ina maana kwamba moyo wangu kwako nimekupa wote sufufu.
Kujitetea. Hiyo ni mistari yote kujitetea.
Uongo.
Alafu katika mahusiano
Akitoka hapo enda hiyo mwanamke alinikalia lakini nilimuweza.
nilimuweza ruka.
Hiyo luka hata ni ya ukoo.
Huwezi kutambua, inakuwa hivyo. Alafu bwana Mutala, ishara nyingine ni kwamba wakati wewe na this is especially for relationships, wachana na ndoa. Ndoa unajua watu wamejua kwamba uko katika ndoa. Mahusiano wewe hujulikani, my friend. Apart from two boys akina Johnny na Sam,
Unajua vitu zangu zinakuanga personal.
jama,
Ni personal decision.
napenda kukeep private. Hakuna, hujawahi kutana na dada yake, hujawahi kutana na nini.
Unajua nataka gani feel peace of mind.
Sitaki kuhusisha watu wa
Unajua social media na wasee ni mahater, pressure itakubring chini.
Ni pressure. Ita break down.
So nika decide hata nikipiga picha na mademu wengine nikipost ni kuconfuse wasee, lakini mimi najua in my heart ni wewe pekee. Wapi?
Ni vako. Alafu bwana Mutala, kuna hizi dharau ndogo tu, heshima imepotea. Unajua huwezi kusema ati unampenda mtu ama katika mahusiano na hakuna heshima kati yenu, ama kuna dharau ambalo inamleta mwingine chini.
Kabisa.
So
Mpaka mtu hata self esteem inaenda chini anashangaa.
ukiona imeanza kuwa constant, unajua kuna wakati fulani mnaweza kufanya mmekosana, kila mtu sauti amepaza nini, once mambo yanatulia tena, lakini unakuwa ni msururu wa hivi visa vya "Ah, bana umenionyesha dharau, ah bana, ah, my friend, wachana hivyo vita umevipoteza."
Vitu umepoteza kwa sababu kuna mwingine amefanywa huko malkia ama amekuwa sultan, anafanywa maneno mzuri.
Ni kama kupigania amani ya Somalia. Ah, amekuwa queen. Wasema ah,
Kisiwa cha malavidavi.
I'm told apparently Mutala, apart from a woman telling you akupendi, ni wakati anakosa wivu. Wakati yule mwanamke atakosa tu kuambia hata she doesn't even care uko wapi na nini.
I understand baby.
Ah, you are doomed. Kwanza hilo jina I understand. Ai, utashtuka na hiyo understanding yako.
Unafanyia maneno. Kuna mtu mwingine uko na msaidizi deputy.
Ukisikia tu unaambiwa I understand. No, no, it's good. I'm okay. My friend, in trouble.
Siku moja unarudi unashangaa kumbe demu yako ameenda kuona chali yake.
Ati niliona jamaa akiandika ati ile you know what is happening wakati tu dem anakuambia "Manze, good, wacha nikwambie good night mapema, good night huko manze, lights hazipo na simu yangu inaisha moto, it's over." Mtoto anataka kuingia mizengwe. Pigwa chapa zake huko. Angalia coincidence ya hivyo vitu vyote vitatu. Simu inakwisha moto huko aliko, Hakuna umeme, umepotea. Alafu unaambiwa good night na saa hizo ni saa ngapi? Saa 11.
Estate yetu inakuanga na shida.
Say you are done. Alafu kwa mjanja uweze kujua kwamba hapo boy child umecheswa ama girl child Lako halipo.
Lako halipo. Kuna
Ice cream yako imechukuliwa. Imekwenda kabisa.
Ama wakati mwingine unajua umekaa hivi tu. Uulize uko wapi? Baby unaendeleaje? Uko hali vizuri?
Yaani kujuliwa hali tu.
Kujua hali kawaida. Wewe uko hapo tu, yaani uko upo tu.
Mko kama freedom fighters, kila mtu na ngome yake. Distant, wewe uko Mau Forest, mwingine uko Mount Kenya Forest.
Unaulizwa tu umefika hao? Kuna mboga?
Chakula.
Ama ni kabla minji.
Token zipo? Huko kuna stima hiyo side.
Kuna vile nimechelewa pahali na naona ni kama gari zitaisha.
Sasa gari zitaisha. Taxi zinapiga kazi 24/7.
Bana.
Lakini mtu akwambia atachelewa huko, atalala huko. Sasa hiyo unatajiwa rafiki ambaye you've never had. Rafiki ambaye hujaimsikia kabisa ndo unasikia.
Kuna kuzonga kutoka States, alisema nenda mchukue airport. So tutalalia kwake because alikuwa anataka family hiyo bonding tuko pamoja.
All of a sudden umejua kuna mtu Marekani. My friend, kumbuka kwamba podi hizi zote za kila siku zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na Yusuf Juma Official katika Instagram pia.
Katika Facebook Mtaala Mkosia The Voice, pale YouTube Mtaala Mkosia The Voice, Instagram @MtaalaMkosia The Voice, na pale Twitter @MtaalaMkosia. Naitwa Mtaala The Voice.
Unaweza pia kuzipata kwa chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.